Kwa hiyo nasaha zangu mimi ni kwamba hebu tutizame mustakbali wa dini yetu. Dini ndiyo rasilimali kwetu sisi, kushikamana nayo kwa kuisoma na kuifanyia kazi ndiyo nusura ya kwetu sisi, na ndiyo kunasuka kwetu sisi na mabalaa haya ya kidunia na mabalaa ya akhira hayanasuki isipokuwa kwa sisi kushikamana na hii dini yetu kwa kuisoma na kuifanyia kazi. Sasa kadri ya siku zinavyozidi kwenda, utaona hali inazidi kuwa mbaya Waislamu na Uislamu wao, kwa kule kuhitari maisha ya dunia na kushughulishwa na dunia sana. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala anatusibu kwa mambo mbalimbali, mabalaa mbalimbali, maradhi na mambo mengineyo, mabalaa, mitihani ya kidunia. Turudi katika dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini bado watu hawaelewi. Sasa hali hii imeahidiwa kuwepo, ipo, imeahidiwa kuwepo na itatokea na itazidi hivi. Sasa hali hii iliyoko kwa kipindi hiki, akisi kwa miaka 100 mbele, miaka 200, 300, kama uhai utakuwepo kwa watu, miaka 500 mbele kutakuwaje? Hali itakuwaje? Kama leo hii watu wako katika hali hii, baada ya miaka hiyo kutakuwaje? Na ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul Naml akasema, wa idha waqa'a alqawlu alayhim akhrajna lahum dabatan min al-ard, pindi itakapotuka kauli kwa wao waja wakamsahau Mola wao, akhrajna lahum dabatan, katika alama za kiyama Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema tutawatolea mnyama ardhini, tukallimuhum, mnyama aje wazungumzisha watu, mbona hamswali, mbona hampatilizi dini yenu? Haya yatakuja kutokea mwisho wa siku. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema wazi, min ashrati saa au min iktirabi saa, miongoni mwa alama za kukurubia kiyama, an tutakhadhu almasajida turqa, ni kufanywa misikiti ni njia za kupita. Watu kawa hawaijali misikiti, ni njia tu za kupita, wana habari zao nyingine za dunia. Ni katika alama za kukurubia kiyama. Sasa hebu tuzinduke, dini yetu ndio rasilimali yetu na ndiyo salama yetu katika dunia yetu na akhira yetu. Na kama tukiiacha dini, basi tujue tumeacha kile kifundo madhubuti ambacho kitatunasua sisi mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.